Kuna historia inatajwa kwamba kila baada ya miaka 50, miaka 30 huwa kuna mataifa huwa yana rise na yana fall, yani yanaanguka na kuinuka. Umesema vizuri sana kwamba hakuna hata Roma nayo ilianguka. Unajua sasa hii hegemonic power ya kimagharibi kwa kweli wachambuzi wengi wa masuala ya diplomasia wanatazama kwamba ni kuanguka kwa utawala wa kimagharibi, na inawezekana vile vile miaka 200 kutokea sasa hii dunia itakuwa haiendeshwi na mtazamo wa magharibi.
Magharibi.
Na mataifa kwa mfano Mashariki, Urusi, China, kutazama cha kwanza yamekuwa hayaamuliwi mataifa mengine nini cha kufanya. Wewe kama unaamini kuna demokrasia, amini. Kama unaamini kuna nini, wewe amini. Lakini hizi nchi za magharibi wamekuwa wakiwaamulia watu cha kufanya.
Of course.
Kwa unataka msaada wa kiuchumi, ruhusu mahusiano haya.
Ruhusu mahusiano haya.
Unataka mahusiano ya kiuchumi, hebu demokrasia yako iwe hivi. Umeona? Unataka mahusiano ya kiuchumi, okay, kuna vitu fulani ambazo zile value ambazo sio core value kwenye jamii yako unaziruhusu. Sasa hawa ukitazama watu wa Mashariki, sawa, ambao utaratibu unaongozwa na Urusi, China hata India, wamekuwa sasa wakiucounter utaratibu wa kimagharibi. Sasa namna gani watakufanikiwa vile vile sana, namna gani hawa nchi za magharibi wanajipanga. Lakini ukiangalia sasa katika rasilimali au akina Putin wana rasilimali nyingi sana. Uchumi wa dunia upo kwao.
Kwao.
Achana hizi pesa za makaratasi. Tunazungumza uchumi wa rasilimali, madini, unazungumzia madini, unazungumzia mafuta, unazungumzia gesi, vyakula.
Mafuta. Unazungumzia pia vyakula muhimu, unazungumzia.